Letu la leo linaitwa kujitambua.
Our lesson today is all about understanding yourself.
Nafikiri mtafsiri kama ungelikaa pamoja naye pale itakuwa bora zaidi, kwa sababu ni mmoja tu. Sasa ili kidogo napo nani tu basi utakuwa na tafsiri pale pale, kakae tu pale jirani. Kujitambua na kumtambua mwingine aliye mbele yako, kama ni baba yako, kama ni mchungaji wako, kama ni Yesu wako, kama ni Mungu wako. Lakini kujitambua na kumtambua mwingine, hilo ndio somo letu la leo. Kujitambua hasa. Yako maeneo na mifano mingi ambayo tutaipitia kuona umuhimu wa kujitambua. Katika kujitambua kuna vitendo au kuna maamuzi au kuna kauli zitakazo tufanya tukujue kwamba kweli unajitambua. Tutaona baadhi ya maandiko, na uhalisia ni kwamba kila andiko katika Biblia halikutupiwa humo tu kwamba limeandikwa tu, lina maana, linahitaji kutafakari kile ambacho Mungu ametuambia, ametufundisha. Takwenda kusoma baadhi ya maandiko kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 42 na ule mstari wa 8. Napofundisha somo hili nakumbuka binti yangu Debora. Kuna wakati nilikuwa namuhusia, nampa maelekezo kadhaa. Napompa ile miongozo na ile maelekezo, ananiambia, "Baba, najitambua." Neno hilo lilikuwa linanifariji sana, lilikuwa linauburudisha moyo wangu ya kwamba anajitambua, hata ingia kwenye michanganyo na kuharibika, anajitambua. Asa, "Baba, najitambua." Kwangu neno hilo lilikuwa lina uzito wa hali ya juu, kwamba asiingie katika kupotoka na kuharibika, anajitambua. Kwa hiyo maana yake anaweza kujisimamia na kufanya mambo ambayo ni ya ushindi dhidi ya kama ni vita ambayo imeandaliwa mbele yake. Anajitambua. Tunajifunza kuhusu kujitambua, na kama nilivyosema ya kwamba kujitambua kunawakilisha matendo unayoyatenda. Je, kweli unajitambua? Unayoyasema, je, kweli unajitambua wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani katika eneo hilo? Unaweza ukajitambua katika eneo moja, lakini eneo jingine usijitambue. Sasa ni muhimu kujitambua katika maeneo yote. Wewe ni nani? Kuna wanafunzi ambao huwa wanafeli masomo kwa sababu hawajitambui. Yupo tu chuoni, yupo shuleni, lakini hajitambui ameenda kufanya nini, kwa nini yuko hapo, hajitambui. Mara nyingine anaona kwa sababu tu umri umefika na muda wangu sasa natakiwa tu niwepo shuleni, lakini hajui kwa nini niko shuleni. Nafanya biashara fulani, kazi fulani, nipo kwenye ofisi fulani, nimeajiriwa, lakini kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Kwa nini nisiwe kule? Imekuwa kuna nini ambacho mimi kama kiungo niko hapa?
Kwa hiyo ukijitambua, utendaji wako wa kazi utadhihirika kwamba huyu mtu anajitambua. Na hata wale ambao mara nyingine huwa wanaitwa wafanyakazi bora, wafanyakazi bora huwa ni watu ambao wanajitambua kwenye nafasi walizonazo katika kazi hizo wanazofanya. Mtu hawezi kuitwa mfanyakazi bora kama hajitambui katika jukumu au katika kazi anayofanya. Haiwezekani kwamba mtu yupo tu hajitambui alafu afike kwenye kiwango anachoweza kuitwa mfanyakazi bora, amefika kwenye viwango ambavyo ni bora. Huyo ni mtu anayejitambua. Siku moja Yusufu ananifundisha umuhimu wa kujitambua, na aliuzwa na ndugu zake. Ndugu zake wakamuuza, alafu wakamwambia baba yake mzazi kwamba ndugu yetu amekufa, angalia nguo zake ni hizi. Walichukua zile nguo wakawa wamezichana chana, wakachinja kondoo, alafu wakamwagia mwagia damu kwenye zile nguo, wakampelekea baba yake kwamba inawezekana ameliwa na mnyama. Baba akalia, akaomboleza kwamba mwanangu kipenzi, oh, ameliwa na wanyama, amekufa. Kwa hiyo miaka ikapita, miaka ikapita, baba akajua mtoto wangu alishakufa na akawa amesahau kabisa. Lakini siku ya siku ikafika, ikaja kugundulika kumbe yule mtoto hakufa. Mwanzo sura 42 mstari wa 8 anasema hivi: Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Sasa wamepata njaa katika nchi yao na wameenda Misri sasa kwenda kutafuta chakula. Wanapokwenda Misri, kumbe huyo bosi anayehusika na usimamizi wa vyakula katika nchi ya Misri ni mdogo wao tumbo moja kabisa. Lakini kwa jinsi ya neema aliyokuwa ameipata, chakula anachokula, hali aliyokuwa nayo, inawezekana alikuwa amenenepa sana, na kwa kweli ilikuwa imepita miaka mingi, zaidi ya miaka 17 sijui 13, maana yake muda ulikuwa ni mrefu umepita, na amebadilika hata umbile, katoka kwenye utoto utoto kaingia kwenye utu uzima sasa. Kwa hiyo hata wanaongea naye hawakujua, na mavazi unajua wanayovaa wafalme, maana alikuwa kwenye nafasi ya kifalme, mavazi aliyokuwa amevaa yawezekana yalikuwa yana makofia, majoho na nini. Kwa hiyo haikuwa rahisi kumtambua. Alichokifanya, walipokuwa wamekuja wale ndugu zake 10, wakawa wamemwacha mdogo wao anaitwa Benjamin. Alafu wale 10 wamekwenda kuhemea chakula, kwenda kutafuta chakula, wana fedha zao, wamekwenda kununua vyakula. Walipofika, alipowaona, ndio ile andiko ambalo tumesoma, alipowaona akawatambua, lakini wao hawakumtambua yeye ni nani. Akatumia ujanja niseme, ili mdogo wake sasa, ambao maana yake walikuwa wote ndio wadogo, Benjamin na Yusufu, kwamba naye aletwe aje. Alichokifanya ni kuwaambia kwamba sasa ninyi siwaamini, mmesema kwamba mko 12, mlikuwa 12, 10 mko hai, 10 mpo, mmekuja na mmoja amebaki na mmoja mwingine hayupo. Siamini maneno haya, ni nyinyi ni wapelelezi, mmekuja kupeleleza nchi hii ili muweze kuleta madhara kwenye nchi yetu. Siwaamini. Kama ni kweli, kamleteni huyo mdogo wenu huyo, ili nimuone kweli, nione kweli mlikuwa mnasema kweli. Kwa hiyo kati yenu mmoja ninamweka gerezani. Kwanza aliwaweka gerezani wote 10 siku tatu. Baada ya siku tatu kuwaweka gerezani, akawatoa, akambakisha mmoja. Alafu akawapa chakula kwenye magunia, akawapa chakula, akawawekea kila mmoja kwenye gunia lake. Alafu akawarudishia zile pesa ambazo wamekuja kununua vyakula, kila mmoja kwenye gunia lake, zimefungwa vizuri ile gunia, alafu ndani yake akaweka zile pesa. Wale 9 wakaondoka, akabakia mmoja mpaka waende kumleta yule wanayesema kuna mdogo wao. Hayo yote yanafanyika, hawamtambui ni nani. Kumbe ni ndugu yao tumbo moja waliyemuuza kwenda nchi ya Misri. Walipofika nyumbani, wakamwambia baba yao yaliyowapata. Baada ya kufungua kwenye gunia moja, mtu aliyofungua akakuta kuna pesa, na mwingine akafungua kuna pesa. Mbona pesa zote ameturudishia? Ni mtego gani huyu mtu ametuwekea? Kwa hiyo baba yake akafadhaika, wote wakafadhaika, wakasema sasa basi. Baba akasema, mwanangu Simeoni ambaye mmemwacha huko, maana yake huyo sasa naye nitampoteza. Na mwanangu Yusufu naye alipotezwa, naye alikuuawa. Sasa mnasema tena mumpeleke na huyu Benjamin. Maana yake nitakuwa na watoto watatu wote sasa ambao basi watakuwa wamekufa, wamepotea. Mmoja akajitoa muhanga akasema, baba, kama hatarudi huyu mdogo wangu, basi hao wanangu wawili waue. Mimi nakuhakikishia yule yani nitamrudisha huyu Benjamin, naondoka naye na nitamrudisha. Basi wakafunga safari, wakaondoka, wakarudi tena nchi ya Misri. Sura 45, tuone sura 45 kilichotokea baada ya kufika sasa, kilichotokea. Maana waliondoka na vyakula na fedha wamewekewa ndani. Sasa kinatokea tena kitu kingine. Tunajifunza umuhimu wa kujitambua, kujitambua na kuwatambua pia wengine. Katika Mwanzo 45 mstari ule wa mistari miwili tu, wa 7 na wa 8, Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Hayo yote anayeyafafanua, anajitambua nafasi yake ni nani katika hiyo nchi ya Misri, ni mamlaka gani aliyonayo, anaweza akafanya nini katika nyumba ya Farao, katika nchi ya Misri. Anajitambua. Kuna watu hawajitambui. Mhubiri anasema sura ya 10 na ule mstari wa 17, nimeona wafalme wanatembea kwa miguu na watumwa wamepanda farasi. Ina maana wafalme hawa hawajitambui, wanatakiwa kupanda farasi lakini wanatembea kwa miguu. Hao watumwa wao wanajitambua kwa sababu wanaona farasi zipo, na hao wanaotakiwa kupanda hawajapanda, asi tuchukue sisi tupande. Kwa hiyo wanapanda farasi watumwa ambazo walitakiwa kupanda wafalme.
Wao wanajitambua. Kwa hiyo kuna wakati mambo yanakuharibikia, shida ni kwa kuto kujitambua. Tunakwenda kujifunza umuhimu wa kujitambua ili kuchukua maamuzi ya lazima ya makusudi kufanya mambo ambayo ndani ya taifa, ndani ya kanisa watu watashangaa, watakuthamini na wataona umuhimu wako na nafasi yako ya kuwepo mahali, kwa sababu unajitambua. Nje ya hapo utaboronga, utafanya vitu ambavyo vitakuletea hasara, huzuni, msiba. Sio misiba yote ni mapenzi ya Mungu. Misiba mingine ni kwa sababu ya kuto kujitambua. Misiba mingine ni kwa sababu ya kuto kujitambua. Wale wa imani ya majirani zetu, watoto wa mama mdogo, wao misingi yao ya imani wanaamini kwamba kila kinachotokea ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kinachotokea ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwamba hakuna mapenzi ya binadamu, hakuna mapenzi ya shetani. Yote yanayotokea kwenye maisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sio kweli kwamba kila kinachotokea ni mapenzi ya Mungu. Kuna mapenzi ya binadamu na kuna mapenzi ya shetani. Unaweza ukayaachia mapenzi ya shetani yafanye kazi kwenye maisha yako, na unaweza ukayazuia mapenzi ya Mungu yasifanye kazi kwenye maisha yako, ukaruhusu mapenzi yako ndiyo yakafanya kazi, ukaacha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kujitambua kutakusaidia kutembea katika viwango vinavyohitajika. Utachukua maamuzi yaliyo sahihi kwa sababu unajitambua. Kuna mtu mmoja hapa tumemwona Yusufu. Sasa jinsi ambavyo anawaambia ndugu zake walipokuja mara ya pili, sasa wakawa wana hofu, hawajui sasa kwamba wanaenda kuuawa, wanaenda kukamatwa tena. Yusufu alipowaona akawaambia, msiogope, msiogope, mimi ndiye ndugu yenu mliyeniuza. Waliposikia hivyo wakapigwa bumbuwazi, wakaanza kutazama mara mbili mbili. Akawaambia, msifadhaike, sio ninyi mlioniuza, isipokuwa ni Mungu alitengeneza mkakati, mpango kwa ajili ya kuokoa maisha ya taifa langu pia na kwa ajili ya uhai wetu. Kwa hiyo Mungu alifanya mpango huu. Ninyi mkaona kama mnaniuza, kumbe sio nyinyi. Mungu alifungua njia hii. Kuna mambo katika maisha ambayo huwa hayafurahishi, lakini baadaye unapotembea kwenye uvumilivu, baadaye unakuja kusema lo, kumbe afadhali yale magumu yalitokea. Ni kama binti alivyoshuhudia mwalimu wa somo la asubuhi kuonyesha jinsi ambavyo mama yake mzazi alimkataza asiende kwenye safari ambayo alikuwa anatakiwa kwenda kwenye ile safari. Kumbe kuna mtego ametegewa. Sasa baadaye, mwanzoni pale alilia, aliumia sana, lakini alikuja kujua baadaye, kumbe lile katazo kumbe ilikuwa ni Mungu kabisa. Mungu alimuongoza mama yangu kumbe. Lakini sio yote yanayojulikana hivyo, isipokuwa wale watu wa rohoni. Tutaona baadhi ya maandiko. Unapozama rohoni, unapotafuta mapenzi ya Mungu, unapotafuta uso wa Mungu, utayajua yale ambayo wana wa ulimwengu hawajui, lakini wewe utayajua kwamba haya yako hivi.
Sasa tumwache Yusufu jinsi alivyojitambua. Tumepata picha ya Yusufu jinsi alivyojitambua na akawatambua ndugu zake na akawatendea mema. Kama asingeliwatambua, manake kama ni watu baki tu wamekuja, manake yote yale mema aliyotenda manake asingeweza kutenda. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujitambua kwanza, alafu na kumtambua mtu mwingine, kumtambua kwa Yesu ni nani kwako, kumtambua huyu ni baba yangu, napaswa nifanye nini kwake, ni baba yangu. Kujitambua na kutambua walio mbele zako. Hebu tusome Matendo ya Mitume sura ya 23, tumuone Mtume Paulo wakati ameshtakiwa, yupo kwenye hatua ya kuweza kuuawa. Hukumu ambayo ingelitoka ilikuwa inatakiwa uawe tu. Matendo ya Mitume sura ya 23 na ule mstari wa 6 anasema hivi: Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Ninahukumiwa kwa sababu ya tumaini la ufufuo wa wafu. Akabadilisha hoja kwenye ile hukumu, kwenye ile mahakama, na kile ambacho alikuwa ameshtakiwa. Alipobadilisha, lile baraza likagawanyika vipande viwili. Maana Mafarisayo walikuwa wanaamini kuna malaika, kuna kufa, kuna kufufuka. Lakini Masadukayo walikuwa hawaamini habari ya mtu kufa, kwamba si kuna ufufuo. Wanajua mtu akifa maana yake huyo ni moja kwa moja, hakuna cha kufufuka, hakuna cha roho, kwamba kuna roho, si kuna malaika na nini. Sasa wote hawa wanafanya kazi kwenye baraza la mahakama hii. Alipogundua ni kama vile labda baraza hili labda lina Yanga na Simba, timu ambazo katika nchi ya Tanzania asilimia kubwa ukiwakuta watu tu ukiwauliza wewe uko timu gani, utakuta kama sio Yanga ni Simba. Ni asilimia kubwa timu zenye wapenzi. Sasa ndani ya baraza labda Yanga ndio wengi, labda Simba wanafuata wachache. Aliposema jamani, mimi ni mwana Yanga, ninaamini habari ya ufufuo na nini. Kumbe huyu anamuonea, kumbe mwana Yanga mwenzetu. Basi wote wale ambao ni wengi wakasaidi, wakaenda upande wake. Kwa hiyo manake ile kesi ndio ikawa imefia hapo. Ndicho kitu ambacho Paulo alitumia tekniki kwa sababu ya kutambua. Kwa hiyo kujitambua kutakuletea ushindi katika niseme vita ya kiroho, katika mahitaji mbalimbali, mara nyingine ya kiuchumi. Unatakiwa kufahamu vitu kadhaa. Bila kufahamu utafanya mambo kwa mkumbo. Leo hii tuko ibadani, kila mmoja ameketi mahali alipoketi anasikiliza sasa, lakini swali la msingi linakuja: je, unajitambua kwa nini umekuja kanisani? Kwa nini uko ibadani? Hasa kilichokuleta, yani unajitambua kwa nini upo? Kwa sababu mtu anayejitambua, Mungu akishuka katika huduma, iwe ni kwa njia ya mahubiri, iwe ni kwa njia ya nyimbo, chochote kinachofanyika ndani ya ibada, mtu ambaye amekuja kukutana na Mungu kiibada hawezi kurudi kama alivyo. Lakini kuna watu wanaingia kwenye ibada, wanaondoka wakiwa wamekwazika, wanaondoka wakiwa na majeraha. Yale mahubiri alikuwa ananihubiri tu mimi, Wanaondoka wakiwa na majeraha, badala ya kuwa wamepata kitu, badala ya kuwa wamekutana na Mungu, wanaondoka wakiwa wameumizwa, wameharibiwa moyoni. Kwa nini? Hawa watu hawakuja kwenye ibada, hawakuja kukutana na Mungu, hawajitambui kwa nini wako ibadani. Mtu ambaye anajitambua akiondoka katikati ya ibada ambayo Mungu anawahudumia watu. Tunapoimba hatuimbi kwa maana ya kufurahisha mwili, hatuimbi kwa maana ya kujisisimua. Tunamwimbia Mungu, na Mungu tunapompa utukufu, Mungu mara zote anapotukuzwa huwa anashuka. Anasema katika Zaburi 22 mstari wa 3, Mungu ameketi katika sifa za Israeli. Yaani zile sifa, Mungu anaposifiwa, Mungu ameketi, yaani lazima atende jambo. Kwa hiyo Mungu lazima atende jambo. Paulo na Sila walipomsifu Mungu pale gerezani, Mungu alishuka, minyororo ikakatika, nguvu ya Mungu ikashuka. Yaani maana yake Mungu anaposifiwa, haiwezekani Mungu asifiwe halafu pasiwe na matokeo, haiwezekani. Huyo hatakuwa Mungu. Mungu kwa kanuni yake aliyejiwekea, mara zote anaposifiwa katika roho na kweli hushuka. Sasa tunapokuwa katika sifa, kuna watu wanahudumiwa na Mungu, kuna watu wanapona, kuna watu wanapata maono, kuna watu wanapokea vipawa, kuna watu wanaonyeshwa mambo ya kufanya, kuna watu wanapewa majibu ndani ya sifa. Kwa hiyo Mungu yupo katikati ya makusanyiko ya wacha Mungu. Kwa hiyo tunapoabudu, maana yake tunaingia katika utendaji wa kiibada. Kama umekuja unajijua umekuja kufanya nini, wewe ni nani, lazima uondoke ukiwa na kitu ambacho umepokea mbele za Mungu. Tunamwona ndugu yetu Paulo anapokea ushindi kwa sababu ya kujitambua na kutambua hilo eneo, nini kinachoendelea. Tayari anapokea ushindi. Kama asingelitambua hilo, angehukumiwa kunyongwa kabisa. Kwa hiyo kutambua ni sehemu ya maisha yako ya kukupa ushindi kwenye mambo yanayohitajika, kwenye kukutana na Mungu. Twende kwenye kitabu kingine cha Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 20 wa 32. Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 32 na wa 33. Anasema hivi, Mathayo 24, 32 na 33, anasema basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Ameeleza hapo juu mambo gani ambayo mkiyaona mtambue. Mistari ile ya juu ameeleza vitu ambavyo utakavyoviona ujue kwamba dalili za mwisho zimefika, Yesu yuko mlangoni. Sasa kama unatambua kwamba Yesu yuko mlangoni kuja kulichukua kanisa, swali la msingi ni hili: je, unachukua hatua gani? Maamuzi gani unayoyafanya baada ya kujua kabisa kwamba labda usiku wa leo Au wiki ijayo mwishoni Yesu anakuja, utafanya nini? Ukishajua utafanya nini? Kuna dhehebu moja walitangaziwa kwamba jamani, Yesu anakuja mwezi ujao, wakatoa na tarehe kabisa. Sasa wakaambiwa wauze vitu, wenye ng'ombe wauze kila kitu wauze, kwamba Yesu anakuja. Kwa hiyo Yesu akija wakuta hawana mali, hawana vitu. Sasa akiwakuta na pesa wataenda nazo mbinguni. Kwa hiyo ukijua kwamba Yesu anakuja, maana yake unapaswa ufanye nini? Uuze vitu au ufanye nini? Tayari hapa Yesu ameshatupa maelezo kwamba tukitambua dalili za ujio wake kwamba Yesu amekaribia kuja kulinyakua kanisa, tufanye nini? Kama ni kumtumikia Mungu kwa bidii na nguvu zako kwa dakika zilizobakia, maana yake ufanye sana. Kama ni kutoa, basi kama ni mali zako za kumtumikia Mungu, maana yake nitoe sana. Kama ni kushuhudia, kuwaleta watu kwa Yesu, maana yake usiku na mchana nisilale, nishuhudie, nifanye sana, niwe na kitu cha kuonyesha mbele zake, anikute nikiwa niko tayari. Maisha ya utakatifu maana yake yawe sana, nimejikamilisha katika utakatifu kweli kweli, sina dosari lolote, maana Yesu anakuja muda mfupi ujao. Kwa hiyo kama ukitambua, kuna vitu vya kufanya ukitambua. Katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili na ule mstari wa 14 na 15 anaeleza sifa ya watu wa kiroho, jinsi wanavyotambua mambo, na wao huwa hawajulikani. Ndio maana huwa inakuwa shida sana kuwajua watu wa kiroho. Unaona kila saa huyu mtu kanisani, mara hivi ameenda kwenye maombi, mara hivi yani yeye kanisani kanisani. Yani watu ambao hawajui uzuri wa kuwa kanisani, uzuri wa wokovu, wanashangaa sana kumuona mtu anavyozama kwenye mambo ya kiroho, anavyofanya vitu vya kimungu sana. Wanashangaa, hii nyumba ingemsaidia, hiki kitu ingefanya hivi, mbona kingesaidia hata ufamilia yake, mbona amefanya hivi, mbona amefanya eti kwa ajili ya Mungu, hasa huyu amekuwa mjinga mjinga kweli. Wanashangaa. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 14 na 15 anasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili, maana yake tabia ya kawaida tu, hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Mtu wa rohoni huyatambua yote, yeye hatambuliwi. Mtu hajui mara nyingine mwelekeo wako, unajua Mungu kufanya, yani watu hawakuelewi. Lakini wewe kwa maongozi na mafunuo ya kiroho ya Roho Mtakatifu anakupasha habari, anakuonyesha mambo yajayo, anakufunulia hivi. Yani wewe una uwanja mkubwa wa kujua vitu vya kimungu. Katika Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11 anasema hatuachi kuzijua fikra za Ibilisi. Yaani una macho ya kiroho, umejaliwa na neema mpaka ya kujua fikra za Ibilisi, wazo la Ibilisi. Wewe unafahamu Mungu amekupa neema hiyo. Kwa hiyo katika kuzama kiroho, kukaa katika hali ya kiroho, una uwezo wa kujua mambo ambayo hayajulikani kibinadamu. Nabii mmoja anaitwa Elisha. Wakati fulani mfalme wa Shamu alishangaa anapokaa vikao vya siri na majemedari wake wa vita, yale wanayoyapanga ya kwenda kuvamia taifa la Israeli. Mbinu zote zinajulikana. Wanashangaa zimeshatangazwa. Wamejuaje?
Nani anapeleka siri kule? Nani anapeleka? Kumbe huyu mtu wa Mungu anafunuliwa yote, hata yale wanayoongea yote analetwa mbele zake, kama anayaona, anasoma kama gazeti. Jinsi mtu wa rohoni anavyoweza kujua yote, anavyoweza kufunuliwa katika ulimwengu wa roho mambo ya mitego ambayo adui anakutegea unayafahamu, ni kwa sababu ya mkao wako mzuri wa kiroho. Uko ndani ya roho, unatembea katika hali ya kiroho, unafahamu vitu vya kimungu. Kwa hiyo usipojitambua, kuna vitu ambavyo utapata hasara. Kama ni mwanafunzi, hautaweza kuhitimu. Hautaweza kuhitimu masomo yako kwa sababu hujitambui. Wewe ni mwanafunzi wa shule fulani, wa chuo fulani, ambazo kuna sheria zake, kuna taratibu zake. Wewe hujitambui, unavaa uniform za shule nyingine, kuna muda wa kuingia madarasani mara nyingine, yani hujitambui. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utaferi, maana yake hautaweza kuhitimu, maana hujitambui. Lakini ukijitambua, lazima utaingia katika ufanyakazi bora pia. Twende kwenye Mathayo sura ya 16. Tumuone Yesu anapowauliza wanafunzi kwamba mimi ni nani? Moja ya lengo alitaka wajitambue na waweze kumtambua yeye, maana wanatembea naye lakini hawajui yeye ni nani. Kwa hiyo kumtambua Yesu ni lazima ili aweze kukutendea. Bila kumtambua, maana yake hawezi kukutendea yale yanayotakiwa akutendee katika maisha yako bila kumtambua. Kwa mfano, haujui huyu ni baba yangu, hautakuwa na haki au na ujasiri wa kumwendea na kumuomba, kama ni ada, kama sijui kama ni pesa, kama ni nini, hautakuwa na ujasiri wa kujiachia na kumuomba. Ndio maana Yesu alipotufundisha kwenye ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, ile iliyo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 pale, Yesu alifundisha akasema hivi: mnapoenda mbele za Mungu tambueni. Akaanza kusema hivi, mnaposali salini hivi, Baba yetu, Baba yangu uliye mbinguni. Maana yake kwanza unapoanza kuzungumza na Mungu uanze kutambua unazungumza na Baba aliye wapi. Baba yetu uliye mbinguni. Alafu ndio uanze sasa kumtukuza, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Haya, kwa hiyo na mambo, lakini kwanza kabisa ufahamu wako utambue unazungumza na nani. Na kabla ya fundisho hilo la kukuambia kwamba wewe ujitambue, alielekeza kwamba kabla wewe haujaanza kuomba, yeye anakutambua yote ambayo hata hujaanza kuomba. Anajua unataka kuomba nini, yeye yote anafahamu. Kwa hiyo anataka wewe sasa ujitambue. Haya, baada ya hapo sasa twende kwenye Mathayo hiyo 16 mstari wa 13 mpaka 15 mpaka 16. Mathayo 16 mstari wa 13 hadi wa 16 anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Akaweka pause kidogo. Halafu tena akaendelea na swali jingine. Wasa wakaanza kujibu. Wakasema, wengine husema huu Yohana Mbatizaji. Wengine Eliya. Wengine Yeremia.
au mmojawapo wa manabii. Kwa hiyo wakaanza kutoa mlolongo mlolongo, kila mmoja na jinsi anavyofikiri katika ufahamu wake kwamba Yesu. Kwa hiyo Yesu anasema, wengine wakawa wanaamini kwamba Yesu atakuwa ni roho ya Eliya imekuja duniani. Maana hao walikuwa wanazungumzwa hapa walikuwa ni wale manabii wa Agano la Kale, na Yesu amekuja kwenye Agano Jipya. Sasa anapowauliza kwamba hivi watu wanasema mimi ni nani, wengine wanasema kwamba ni mmoja katika wale manabii Eliya, maana yake ni ile roho ya Eliya ndio imekuja. Wengine ni Yeremia, wengine wakaanza kutaja. Baada ya kuwa wote wameshataja, akawatazama tena akawauliza swali hili, mstari wa 15, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Mmeniambia watu wanavyonisema hivyo, na sasa ninyi binafsi ufahamu wenu unanijua mimi ni nani? Mimi ni nani kwenu? Mimi ni nani hapa duniani? Wakaanza kuangaliana, hakuna mwenye jibu. Petro akapata ufunuo, akasema Bwana. Mstari unaofuata sasa akasema hivi wa 16, Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya, mstari wa 17 Yesu anatoa jibu, anasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Yaani sio ufahamu wa kibinadamu wa kawaida, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo ufahamu huu wa kutoa jibu ulikuwa ni ufunuo ulioingia moja kwa moja kwa Petro. Huyu ni Kristo. Hakusema kwa nafsi yake, yaani hakusema kwa ufahamu wake wa kibinadamu, yaani damu na nyama vikumfunulia. Sio ufahamu wake wa kawaida ule wa kutembea na Yesu na kumwona Yesu anatenda na nini. Bado walikuwa wanatembea na Yesu, lakini hawajui Yesu ni nani. Unaweza kuwa unaingia kanisani, upo kwenye ibada ya leo, lakini bado hujui Yesu ni nani. Unasema umeokoka, lakini hata ukiulizwa habari za wokovu, majibu yako yanakuonyesha kabisa kwamba hata hujui kama umeokoka. Yaani upo tu unabahatisha tu kwamba litakalotokea tu basi liwe, lakini hujui kama umeokoka. Kwa nini? Kauli zako, matendo yako, matukio yatakuthibitisha kukuelewa kwamba je, ni kweli unaelewa wewe ni nani? Somo la leo linatuasa tujitambue, tusifanye vitu kwa mkumbo, tujitambue. Wewe ni nani? Mtume Paulo alisema neno hili katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Linahusu uzazi wa kiroho au baba. Unaweza usimjue baba yako, unaweza usijitambue ukafanya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba hujitambui. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 anasema hivi: kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo mimi ni baba yenu. Paulo anasema mimi ni baba yenu. Hata kama mna walimu wengi, mtafundishwa, mtakuwa, lakini mimi ndiyo baba yenu wa kiroho. Sasa usipomtambua mzazi wako, usipomtambua mtoto wako, usipomtambua, unaweza ukaacha kumlipia ada na haki zingine stahiki kadha wa kadha, ukasema utajijua wewe na mama lako, wewe na baba lako, mtajijua. Lakini uwezo nao. Kwa hiyo mpaka mtoto anaacha shule, anafukuzwa, anaacha, basi anasema utajijua. Haujui nafasi yako kama mzazi, Wajibu wako ulionao ni upi kwake? Sio kwamba unamlea ili kusudi aje akutunze. Huo ni wajibu. Matunzo yasipopatikana, hukumu itakuwa juu yako. Kwa hiyo lazima ujue huyu ni mtoto wangu, huyu ni baba yangu, huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, huyu ni bosi wangu, huyu ni mwokozi wangu, huyu ni Mungu wangu. Sasa usipoelewa, lazima utafanya vitu katika makosa tu, kwa sababu kwanza utafanya kiuzembe, utafanya kwa kulipua, hautamaanisha, hautatii, hautajitoa, maana hujui. Paulo anasema mimi ni mchungaji wenu, mimi ni baba yenu. Je, unamfahamu mchungaji wako? Viko vitu unaweza ukavisikia mara nyingine kwenye ushuhudiaji, ni vitu vikubwa tu vimefanyika, lakini mchungaji hajui. Unafikiri mchungaji anatakiwa asikie huko mitaani ajue kwamba ndio nini kinaendelea? Mwingine anasema, kuna hili limetokea, kuna hili. Baba yako anatakiwa ajue mwenendo wako, anatakiwa ajue matukio yako, sio asikie tu alafu mbona hajafanya hivi na hivi. Anafahamu, ulimpa taarifa. Ukijua thamani ya mzazi na nini kinachopaswa kufanyika. Majuzi nilisema unaweza ukamfahamu Yesu kuwa Mwokozi, lakini usimfahamu kama Bwana. Unaweza ukamfahamu Yesu kama Kristo, lakini usimfahamu kama Bwana. Kumfahamu Yesu kama Kristo maana yake ni kwamba Kristo maana yake ni kwamba ni mpakwa mafuta, ndiye anayeokoa peke yake, hakuna mwokozi mwingine. Ni Yesu peke yake ambaye ndio njia, kweli na uzima. Huwezi kuingia mbinguni, huwezi kuokolewa bila Yesu. Unaweza ukafahamu kwamba Yesu ni Kristo. Hiyo ni mojawapo ya ufahamu. Unaweza ukamfahamu Yesu kama Mwokozi. Kwa nini? Kwa sababu amekuokoa. Lakini la kwanza unaweza ukamfahamu lakini bado ukawa hujaokoka. Unafahamu kabisa Yesu ndio Mwokozi, Yesu unafahamu kabisa, lakini hujaokoka. Ukiokoka basi utamfahamu Yesu kama Mwokozi. Lakini kuna daraja lingine la tatu la kumfahamu Yesu kuwa Bwana. Maana ya Bwana, wewe upo kama mtumwa. Hauwezi ukafanya lolote bila Bwana. Bwana hauwezi kumpa tu taarifa kwamba Bwana, mimi nilifanya hivi na hivi. Mambo yoyote lazima akupe idhini, lazima uombe kwake, lazima akuruhusu, maana ni Bwana wako. Kwa hiyo kumfahamu Yesu kama Bwana ni daraja jingine kubwa la muhimu sana. Kwa hiyo wako watu wanaishia kwenye Kristo, wanaishia kwenye Mwokozi, lakini Yesu sio Bwana kwao. Ndio maana anaweza kafanya anavyofanya, lakini hajaruhusiwa na Bwana wake. Haya, andiko jingine nisome Yeremia. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, alafu utaongeza na mstari mwingine wa 17. Yeremia sura ile ya kwanza na ule mstari wa 10. Wakati Yeremia ameitwa alikuwa na umri mdogo, na akaanza kujitetea kwamba mimi ni mdogo na nitafanyaje kazi hii ya Mungu kwa watu wakubwa, wengine ni wafalme, wengine ni matajiri, na mimi ni kijana mdogo tu, sijaoa na umri nilionao ni mdogo. Yeremia aliitwa akiwa mdogo. Sasa ukianzia ule mstari ule kule wa 4 utaona jinsi anavyoitwa na Mungu anavyompa majibu.
Lakini huu mstari wa 10 anampa sasa majukumu baada ya kumwambia hapana, achana na mambo ya udogo. Mimi ndio niliyekuita. Mimi ndio nitakaye kuwezesha kufanya vitu. Kwa hiyo unachopaswa wewe ni kujitambua. Wewe ni nani na umebeba ujumbe gani? Ujumbe wa kifalme unaupeleka mahali. Hebu fikiria umetumwa na rais wa nchi Mama Samia, umetumwa mkoa wa Iringa, kijiji fulani, unao ujumbe wa rais. Utaenda ukiwa unajikunyata na kuanza kuomba, jamani, sasa naomba tu mnielewe na nini. Utaenda kifua mbele kwa sababu umebeba ujumbe wa kifalme, ujumbe ambao unajua akibisha tu sasa hivi amepoteza kazi, sasa hivi madhara yatampata. Umebeba ujumbe wa kifalme. Sasa Yeremia ambaye ni mimi na wewe tumeitwa na kuna ujumbe tumebeba. Je, unajifahamu ujumbe ulioubeba ni wa nani? Sio wa kwako. Anasema hivi mstari wa 10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Ehe, ukishakamilisha hayo, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo maana yake na kufanya vitu katika upya. Baada ya kutoa maangamizo hayo yote na uharibifu, nimekuweka. Kwa hiyo unapewa mamlaka ya kifalme na mfalme, kwamba jukumu lako, kazi yako ni hii. Mstari wa 17 anaongezea uzito tena wa maagizo hayo. Anasema hivi, mstari wa 17 anasema, haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, yaani kwa ukubwa wao, sijui kwa kitambi chao, sijui kwa fedha zao, na usifadhaishwe na hayo ukiwa mbele zao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Sasa huyu ni mimi na wewe. Kuna ujumbe umebeba, kuna ujumbe wa kifalme umebeba, unapeleka ukombozi katika mioyo ya watu. Utavunja kazi za mapepo na nini na kemea mapepo, magonjwa. Umepewa mamlaka, utaitumia mamlaka na kuteka zile roho kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Anasema kama utafadhaika kwa kuto kujitambua na kujinyonga nyonga mbele yake na nini, unashindwa kuwakilisha ule ujumbe kwa mamlaka. Na ndio maana manabii walipokuwa wanapeleka jumbe hata kwa mfalme ambaye anatikisa, akifika tu anamwambia, wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia, mmefanya hili na hili na hili na hili. Akizungumza sijui nani, mfalme anaambiwa tena, linamrudia jingine zito. Hazungumze mfalme, naomba nielewe tu, mimi kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, ni nabii tu, mimi Mungu tu amenituma tu, Mungu amenipa. Manabii walikuwa wana darasa. Samueli ndio nabii mkuu, mwalimu wa kwanza wa kufundisha manabii, wa kuanzia chuo cha manabii. Wale kwenye Biblia unaowasoma wana wa manabii, maana yake sio watoto wa kuzaliwa na manabii, maana yake ni wanafunzi wa chuo cha manabii, ndio walikuwa wanaitwa wana wa manabii. Kwa hiyo walikuwa kwenye darasa jinsi ya kupokea ujumbe na jinsi ya kuuwakilisha. Kwa hiyo kujitambua, ukitambua nafasi yako, wewe ni nani, watu wengi sana wataendelea kuokolewa. Watu wengi sana wataletwa kwa Yesu. Kujitambua, umebeba ujumbe wa kifalme, umepewa mamlaka ya kuharibu magonjwa, ya kuharibu mapepo, Ya kuharibu falme na nguvu za giza. Unayo mamlaka, sio ya nabii fulani, ya mtume fulani. Kila mwanafunzi wa Yesu amekabidhiwa. Shida ni katika hali ya watu kutokujitambua. Mtu anasema sina karama, sina huduma ya kuwaleta watu kwa Yesu. Hayo ni mafundisho ya mashetani, kwamba sina huduma. Kila aliye kiumbe kipya ndani yake limewekwa neno la upatanisho, ndani yake kuna huduma ya upatanisho. Kila aliyeokoka, haijalishi ni kipofu, ni kiziwi, ni kilema wa kimwili, wa viungo, kila aliye ndani ya Kristo, ndani yake kuna neno la upatanisho wa kumpatanisha mwanadamu na muumba wake. Liko neno ambalo limewekwa ndani yako. Katika Isaya anasema hivi, andika tu sura ya 55 na ule mstari wa 10 na 11. Anasema neno langu halitanirudia bure, napolituma neno langu, kama vile mvua inavyonyesha katika nchi. Mvua haiwezi kurudi na utupu. Lazima inaponyesha katika nchi lazima isababishe mimea, nyasi, lazima vitu vichipuke. Mvua ikishanyesha tu utaona kijani kibichi, jinsi hali ilivyobadilika. Anasema kama neno langu ninalolituma linalotoka kwenye kinywa changu halitanirudia bure. Kwa hiyo unapobeba neno la kifalme unampelekea mtu, Yesu anakupenda, Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Maana yake hilo neno lazima, hata unapoondoka kwa yule mtu, hata kama amebisha kiwango gani, hata kama ametukana kiasi gani, wewe unatakiwa kuamini moyoni mwako kwamba lile neno halitarudi bure. Akilipinga na kulikataa kata kata, litaacha madhara ndani yake, litaacha laana ndani yake, litaacha uharibifu ndani yake. Akiliamini lazima tu ataokoka, lazima. Sasa lazima uamini. Usipoamini, maana yake ni kwamba umeizuia lile neno lisifanye kazi ndani ya moyo yule mtu. Maana Mungu analitumia hilo neno kupitia hiyo imani. Pasipo imani, anasema haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo lazima kuamini. Katika Luka 8 mstari wa 12, tutamalizia hapo. Luka 8 mstari wa 12 anasema hivi, lile neno likishaaminika tu lazima lilete matokeo. Ndio maana linawafanya watu, shetani analisababisha, anaondoa ufahamu wa kuamini lile neno ndani ya moyo wa mtu. Anajua huyu mtu akishaamini tu lazima ataokoka. Kwa hiyo ndiye anamwekea mashaka, analeta hiki na hiki na hiki, ili tu huyu mtu asipokee badiliko. Akiamini lazima kuna matokeo. Maana imani ni mkono wa kupokelea uponyaji, kupokea miujiza, kupokea wokovu. Pasipo imani haiwezekani kufanyika lolote. Luka 8:12 anasema wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Maana wakiamini tu lazima wataokoka. Kwa hiyo anawafanya wasiamini. Ndio maana Yesu alipokuwa anawatendea watu miujiza na waponya na mambo kadha wa kadha, alikuwa anawaambia imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Alikuwa hajielezi kwamba mamlaka yangu niliyokuja nayo kutoka mbinguni, mimi ni Mungu, ndio maana haya magonjwa haya yangekusumbua sana haya. Anasema kwamba usingeamini, maana yake usingepata. Hii ina maana ya kwamba katika mikusanyiko ambayo Yesu alikuwa anakutana na watu wengi sana, Sio kwamba wagonjwa wote waliokuwa na kuwepo katika yale makusanyiko wote walikuwa wanaondoka wakiwa wazima. Hapana, ni wale tu walioamini, waliomwamini. Wengine walikuwa wanakuja kwa ajili ya kumtega ili aseme hivi, wamtegee maswali, wamnase. Wengine kwa ajili ya kumdhihaki. Tunasikia kaka kanajiita si mwana wa si eti Mungu na Mungu bwana, kaka kule bwana, hebu twende bwana tukasikilize bwana kule. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anakwenda kwa njia zake au mambo yake. Wale waliokuwa wanakwenda kwa imani ya kuponywa, hakuna aliyerudi bure. Kipofu mmoja Bartimayo katika Marko 10:46 mpaka 51, aliposikia Yesu anapita akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu. Wale walio jirani yake wakaanza kumsokomeza, wewe nyamaza wewe, wewe una. Walipokuwa wanamsokomeza kwamba anyamaze, yeye ndio anazidi kuongeza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, mpaka Yesu akasikia ile sauti, akageuka akasema muiteni. Aliposema muiteni, wale wale waliokuwa wanamsokomeza, bwana amekusikia bwana, anakuita, jipe moyo bwana, jipe moyo, anakuita. Basi ni kipofu haoni, akaanza hivyo anapambana, maadamu ameita anasikia ndio sauti kule, maana alishasikia habari za Yesu kwamba Yesu anaponya hivi na hivi. Kwa hiyo hakujali kelele za watu, hakujali maneno ya kukatisha tamaa ambayo watu wanayasema ya kukatisha tamaa hivi na hivi ya kuyajali. Yeye akang'ang'ana kwa imani apokee anachotaka. Alipofika pale kwa Yesu haoni. Yesu anamuuliza, unataka nini? Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Akamwambia, nenda zako kwa imani, kwa amani, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona. Imani yako imekuponya. Maana yake usingeng'ang'ana, usingeamini, ungekufa na upofu huo. Mpaka kifo kingekufikia katika maisha yako, usingepona. Kwa imani ndio imekufanya uwe hivyo, upate uzima. Kwa hiyo bila imani haiwezekani. Utaenda katika kusota, utaenda katika vilio, katika mahangaiko. Hauombi, hauamini, unasubiri tu maombi ya watu, unasubiri hivi. Jitambue nafasi yako. Mimi ni mwana wa Mungu. Haki zangu za kisheria za kiroho ni hizi na hizi na hizi. Mimi ni mwana wa Mungu. Hata haya mateso yanayonipata, yote haya yanayokuja, mimi ni mwana wa Mungu. Yananipata kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Katika Warumi ile 8 na ule mstari wa 17 anasema tujapoteseka twateseka pamoja naye, tutarithi pamoja naye. Kwa hiyo unaishi unapita katika mateso, unapita katika majaribu, lakini unajitambua mimi ni mwana wa Mungu. Sio kama majaribu na yale mateso yamekuondoa kuwa mwana wa Mungu. Wajaribu walikuja kwa Ayubu wakamwambia, tubia uovu wako, haiwezekani mambo haya yakupate, haiwezekani, lazima wewe lazima una maovu, umefiwa watoto wote, mifugo yote, kila kitu. Haiwezekani haya yakupate, lazima umemkosea Mungu. Ayubu akakataa kukubali kutubu dhambi hewa, maana angeondoka kwenye ile network tu ya ule mkondo wa kimungu, vyote vile baraka za Mungu ambazo zilikuwa zije kwake, manake zote zisingeweza kuja. Mungu hawezi kutenda nje ya neno lake, hawezi kuruka mpaka wa neno lake. Mungu alichokiagiza katika swala la imani, katika swala la maombi, lazima kulisimamia. Kwa hiyo ukijitambua nafasi yako, utaishi katika misingi saba ya uhai wa Mkristo kikamilifu, bila kusukumwa sukumwa, bila kusubiri mpaka ufatwe sana. Utatumika, utaishi katika misingi saba ya uhai wa Mkristo na utaona matokeo kwamba Mungu hafanyi maigizo. Hakuna neno la Mungu lililowekwa kama mapambo, lina maana. Ukilitafakari lina uzima ndani yake. Petro akamwambia Yesu wakati wale wanafunzi, unajua wanafunzi wengi sana walimkimbia Yesu, wengi sana. Kwa hiyo kukimbiwa na wanafunzi wa Yesu sio kitu cha kwanza. Wanafunzi wengi wakamkimbia Yesu katika Mathayo sura, katika Yohana sura ya 6. Walipoondoka, Yesu akawaambia, na ninyi nanyi mnataka kuondoka? Wakati walikuwa wanaona vilema wanatembea, vipofu wanaona, lakini wameamua kumwacha Yesu kabisa. Alipowaambia kwamba damu yangu ni kinywaji na mwili wangu ni chakula, neno hilo likawakwaza, wakaamua kumwacha. Alipowauliza kwamba na ninyi nanyi mnataka kufuatana na wale, hakuwabembeleza, jamani, wale hawajanielewa tu, mimi nimewaandalia mbingu, yani mtaishi vizuri milele. Hakuwabembeleza, aliwauliza tu, na nyinyi mnataka kuondoka, maana yake mfuatane na wale. Petro akasema, Bwana, tukuache wewe twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima, neno la uzima. Unaposoma neno hili ni uzima. Sauti ya Mungu alipoongea, mitume wameandika, manabii wameandika, inaitwa leo Biblia, ni uzima. Unaposoma maana yake unaongea na Mungu. Ni chakula cha kiroho, chakula cha uzima. Kuna chakula cha kiroho chenye sumu na kuna chakula cha kiroho chenye uzima. Kwa hiyo hiki ni chakula cha kiroho chenye uzima. Ukiamini, ukapokea, ukayaishi, utaendelea kuona mabadiliko. Jambo kubwa la kwanza, jitambue. Kwa sababu bila kujitambua, hata unapoenda kuomba utakuwa unaomba kimkumbo tu. Unaweza ukatoa machozi ukalia kweli, ukagaragara chini, lakini bado hujitambui. Sio kilio tu peke yake, machozi ya mwenye haki anayejitambua yana thamani, yana majibu. Funika macho yako tuweze kumshukuru Mungu kwa neno hili la kujitambua na kuwatambua.